Jambo jingine, tutapiga marufuku, ndugu wananchi, tutapiga marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa. Kuzuia CCM oye! Haya, tutapiga marufuku kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa na ndugu zao, hata kama gharama za matibabu aliyopatiwa marehemu hazijalipwa. Tutakuja na mfumo mwingine, tutakuja na mfumo wa kuhakikisha jamaa wa marehemu wanalipa gharama, lakini sio kuzuia miili ya watu waliotangulia mbele za haki. Kwa upande wa sekta ya elimu, tutaandaa mkakati madhubuti wa kisayansi kuhakikisha kila mtoto wa darasa la 3 anaweza kusoma, kuhesabu na kuandika bila shida. Na katika kulitimiza hili, tutaajiri walimu 7,000 wa masomo ya hisabati na sayansi. Katika hatua nyingine, tutazindua mpango wa pamoja kati ya waajiri, vyuo vya ufundi stadi yani VETA na vyengine, na vyuo vikuu kwa lengo la kulinganisha mafunzo na mahitaji ya sekta za kipaumbele kama nishati, tehama, viwanda vya kuongeza thamani na maeneo kama hayo, na kuwafanya wanafunzi wa VETA wanapotoka madarasani waweze kuchukuliwa viwandani ili kufanya kazi zao za mazoezi.